Nilipomtazama sana, kumbe yeye si mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke
Hapo tu. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Sitafundisha kwa sababu nilikuwa nifundisha, lakini kwa sababu ya muda sitafundisha, lakini naamini ya kwamba Mungu atasema na wewe. Raising Dorcas generation, kuinua kisasi cha Dorcas. Dorcas alikuwa mwanamke kama wewe na hakuwa na mume. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe una heri kwa sababu ukiangalia upande huu mwingine unamuona kuna mwanaume pale anakuangalia. Ukilemewa kulipa rent, kuna mtu amwangalia atume pesa ya rent. Ukilemewa chakula cha watoto, unaweza ukapiga simu, unaweza ukatuma ujumbe mfupi na usikie message titit, M-Pesa confirm. Lakini maandiko yanatambulisha mwanamke mmoja hapa ambaye anaitwa Dorcas, ya kwamba huyu mwanamke hata hakuwa na mume, alikuwa mjane. Lakini kando ujane wake, maandiko yanasema kwamba and Dorcas devoted herself to help the poor. Akajitolea mwenyewe na moyo wake wote ili kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, wale ambao ni masikini. Maandiko yanasema kwamba Dorcas alikuwa mwanamke wa matendo mema. Tukianza kufanya sasa tuanze kufanya sasa idadi hapo, tuanze kuhesabu wanawake wenye matendo mema ni wangapi? Ndio upendo na mume wako, matendo yako mema yalienda wapi? Nimekuwa nasikiza mama amekuwa anatufundisha hapa wakisema wazee wazee, mama anasema shangilia sana, lakini wakiwarudia wao wanajikunja. That is how the generation is. Hivyo ndivyo kizazi cha sasa kiko. They are so egocentric. Yaani wako na ubinafsi sana. Mambo mazuri wanataka yatamkwe kwao. Halo? Mambo mazuri yatamkwe kwao, lakini wao wenyewe hawako tayari kutamkia wengine mazuri. Wale mna watch Citizen saa to jana kulikuwa na mjadala pale. Najua mpendi kuangalia mjadala, lakini wanasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Nikiwa shule nilisoma kuna sehemu kilikuwa inaitwa Maimuna na Kasija, Kasija na Maimuna. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, lakini Dorcas aliamua kuwa tofauti. Hata kama alijua kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke, Dorcas alikuwa tofauti, maana yeye alijitolea kushonea nguo wanawake wenzake. Haleluya, haleluya, haleluya! Alijitolea na moyo wake wote kuwasaidia wanawake wenzake waliokuwa kwenye shida, wale waliokuwa wamesumbuliwa ndoa zao. Hakuwa anatia msumari moto, hakuambia waache ndoa zao, hata kama alijua alikuwa hana mume, mume wake alikuwa amekufa, hakuenda kuchukua wanaume wengine. Haleluya! Alikuwa anawashauri wanawake wadogo, akiona hawajiwezi, wamekuwa na shida, anawasaidia, akawashonea mavazi wapendeze. Yaani mwanamke mwenzako anachukua pesa zake ashone vazi akupatie ung'are nalo upendeze. Is a challenge to us. Wewe unaweza fanya hivyo? Haleluya. Dorcas wa kitambo walienda wapi? The church looking for Dorcas. Kanisa la sasa limekosa Dorcas. Dorcas wa sasa anapokupatia tablet kama asema pastor, nimekubariki na hii, akienda pale hivi anapiga mshale. Umeona tai pastor amevaa? Ni mimi. Unaona koti ya Levi? Ni mimi. Hao ndio Dorcas wa sasa. Lakini maandiko yanasema kwamba huyu mwanamke alitoa bila kuhesabu gharama. Dorcas wa sasa atakubariki. Akishakubariki anaanza kusema kama si sisi Dorcas wa sasa walienda wapi? Kizazi cha Dorcas wa Bible walienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakuchoka. Yeye hakuchoka. Dorcas wa Biblia maandiko yanasema kwamba hakuchoka. Aliwasaidia wale ambao hawajiwezi. Maana Roho wa Bwana alikaa ndani mwake. Roho wa Bwana akikaa ndani mwako, basi unakuwa tofauti na wanawake wengine. Ukiona wewe unafanya kama wanawake wengine, unatembea kama wanawake wengine, unasema mshahara kama wanawake wengine, jua kwamba there is no God Spirit in you. That is why if I'm Pastor Chuma ana kuna roho Mungu ndani mwangu, lazima niwe tofauti na wanaume wengine. Si ni kweli?
Yes.
Nikifanana wao kwa kutembea, kwa kuvaa, kwa kukula. Unajua kuna vitu mimi naweza kuwa nakula na hao hawakuli. Kuna vitu wanakula na mimi sikuli. Lakini tukifanana wao, tukikuwa tunakula kila kitu pamoja, tunavaa the same, tunatembea the same, wakipiga mambo yao tunapiga pamoja. There is a problem. Kuna shida. Kwa hiyo anza kujihoji moyoni mwako. Am I the Dorcas of today? Je, mimi ni Dorcas wa kisasa ama nimebadilika? Haleluya.